Sema habari ya kuomba, wanakwambia sisi hatujui kuomba. Sasa nataka niwafundishe habari ya somo linalohusu maombi yenye maombolezo. Kwa nini nafundisha somo la maombi yenye maombolezo? Maombi yenye maombolezo yana matokeo. Ukitaka kuona Mungu anakujibu kwa wakati, ukitaka kuona Mungu anaachilia kibali kwenye jambo lako, ukitaka kuona Mungu anajitukuza juu ya watesi wako, jifunze kuomba maombi yenye maombolezo ndani yake. Tafuta uso wa Mungu, tafuta nguvu za Mungu, tafuta nguvu zake, ndio zitakuvusha kwenye lile jaribu ambalo ulikuwa unalipitia. Okay, nitaenda na neno la msingi ni Yohana 11 mstari wa 35 mpaka 38. Yohana 11, Yohana 11 mstari wa 30 au Yeremia 9 na ule mstari wa 17. Okay, ngoja tasimama na hiyo 17, anasema Bwana wa majeshi asema hivi, fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezao. Huyo ni Yeremia anawaambia mataifa, anawaambia wamama wakaite. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wa majeshi asema hivi, huyo ni Mungu anasema, fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezao ili waje, mkatume na kuwaita wanawake wenye ustadi ili waje. Kumbe kuna maombi ambayo unatakiwa uombe kwa ustadi, mama yangu. Kuna maombi unatakiwa uombe kiwango ambacho umevuka viwango, hauko pale level ile ya chini. Ina maana yale maombi hata unapoanza kuomba unakuwa na mzigo mkubwa, lakini unapomaliza tu unakuta umetua ule mzigo, unapata pumziko moyoni, unapata amani. Ile amani ya Kristo itakapoingia ndani yako, ujue kwamba umemaliza, ni kwamba ili ombi limepata kibali mbele za nani? Za Mungu. Kwa hiyo nataka tujifunze neno la uzima, habari ya kuomboleza juu ya taifa letu, habari ya kujifunza maombi. Unapoombea watoto wako usiombe kawaida. Mama mwenzangu mwenye watoto, usiombe kawaida. Unapoamua kwamba leo, siku ya leo nataka niombee watoto wangu, hebu tenga siku nzima kwa ajili ya kumtafuta nani? Mungu. Na Mungu atakupa maelekezo. Katikati ya maombi Roho Mtakatifu ataugua. Ndio maana amesema yeye hutuombea kwa kuugua. Yaani ina maana anapougua ni utakuta unalia machozi kamasi, unanena vitu ambavyo hujui, ambapo pepo anajua huyu sio mtu wa kawaida, kwa sababu maombi yenye maombolezo huwa yanaleta lugha ya malaika, na ile lugha ya malaika huwa inaenda kuleta majibu, maana malaika wao wana lugha yao, na kama malaika wana lugha yao, watakapokusikia watasema tumtafute mtu huyu yuko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Basi acha tuombe kidogo kwa ajili ya neno la msingi. Mungu wetu na Baba yetu, asante kwa uaminifu wako. Asante Mungu wetu, tunakutukuza, tunakuinua mahali hapa. Asante kwa kunitumia kama chombo, ninaenda kuyanena maneno yako matakatifu. Ninaomba tiisha mwili, tiisha kinywa changu, achilia kile kinywa cha kiungu, kinywa cha Roho Mtakatifu ambacho kitanena maneno yako ya uzima kwa utisho, ambacho kitanena maneno yako ya moto, maana neno lako ni moto, neno lako ni kama upanga. Nami Bwana naomba nitumie kama chombo ninapoenda kupanda mbegu hizi kwa watoto wako. Neno hili likapite kama radi kwenye masikio yao, neno hili likaishi, neno hili likaote 100 kwa 30. Nategemea kupanda mbegu hii kwenye udongo mzuri. Ninaamini wamama watakapolisikia neno hili watakuwa ni waombaji wazuri, tutaweza kuungana na kuiombea nchi yetu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Basi tunaendelea na somo letu. Nimesema tunajifunza maombi yenye maombolezo yana kawaida ya kuleta majibu ya haraka. Nimesimama na ile neno linalosema Bwana wa majeshi asema hivi. Huyo ni Mungu anamwambia Yeremia. Anatumia kinywa cha Yeremia kuambia watu wake kwamba awaambie, awatafakarishe kwamba ninyi mkawaite wanawake waombolezao. Kumbe wapo wanawake ambao wakilia taifa linapata uponyaji, wakilia kanisa linapona. Wakilia, ndoa za watu zinapona. Wakilia, wavuta bangi wataacha kuvuta bangi. Wakilia, watoto wanaolawitiana wataacha kulawitiana. Wakilia, uvunjifu wa ndoa hautakuwepo. Hao ni wamama waombolezao. Biblia inasema Yeremia akasema kwa kinywa cha Bwana, Bwana wa majeshi asema hivi, fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezao ili waje, mkawatume na kuwaita wanawake wenye ustadi. Kumbe kuna maombi yenye ustadi. Si kila maombi yana nguvu ya Mungu, watu wa Mungu. Yupo mtu anajua kuomba lakini haombi kwa ustadi. Yupo mtu anajua kuomba lakini haombi kwenye vilindi vile vya moyo ndani. Anaomba kawaida, anaomba kibisho, anaomba bora mradi ameomba. Mtu wa Mungu, kama unataka maombi ambayo yatakuletea matokeo, kama unataka maombi ambayo mbingu itatikisika na kutoa sauti ya kuwa malaika, nenda marango yale ukawasaidie, ukamsaidia yule mama, maana anaomba na hana msaada. Jifunze kuomba maombi yenye maombolezo, utapata jibu. Na maombi yenye maombolezo yana majibu ya papo kwa papo. Kwa nini? Nitatoa mfano wa Yesu Kristo. Yesu Kristo wakati anaitwa na rafiki yake Lazaro, wakati anaumwa, Yesu Kristo aliona kitu cha kawaida, akawaambia nitakuja. Ndipo wao wakasema tunaomba uje mapema. Yesu Kristo alinyamaza kwa sababu alijua yule ni rafiki yake. Ili akatende ule muujiza mkubwa, ni lazima aende na nguvu ya Mungu. Yawezekana wakati wanamuita alikuwa bado hajajitakasa, alikuwa bado hajajiweka wakfu. Kwa hiyo akaona hili sio la muhimu sana, kwa sababu alijua kwamba Mungu anaenda kumtukuza kwa viwango vya juu. Ndio maana tunamwona Yesu Kristo anafika kwa kina Martha. Martha anamwambia Yesu, ungekuja mapema, yawezekana kaka yangu asingeweza kufariki. Lakini Yesu anamwambia, nilikwambia nitakuja. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia nitakuja kwa sababu nilitaka matendo haya yakaonekane na watu hawa wamtukuze nani? Mungu. Kwa hiyo tunaona Yesu Kristo aliweza kurudi. Aliporudi akawaambia, mmemweka wapi? Wale watu walikuwa wakilia, wanatoa majonzi, wanahangaika huku na huku, lakini mbingu iliposhuka, Yesu Kristo ameomba yale maombi, ameanza na kumshukuru baba yake. Anasema, Baba, najua unanijua, najua mara nyingi nimekuomba, lakini kwa hili, ili ijulikane ya kuwa wewe Mungu upo, ninaomba jifunue kwa watu hawa ili wajue wewe u umoja na mimi. Ndipo Mungu akajifunua, ndipo Mungu tunaona anaachilia nguvu zisizo za kawaida. Nini kinatokea? Yesu Kristo, Biblia inatuambia aliumia, akaugua, akaomba maombi ya maombolezo. Neno la Mungu linasema ndipo akaugua nafsini mwake, akamwambia Martha, mmemweka wapi mtu huyu? Ndipo Martha akasema, utaenda kweli? Huyu amelala siku ya 4 na tumeweka jiwe, hata tukimfungulia ananuka. Mimi sijui naongea na watu wangapi ambao wanaona mambo yao yamekufa kabisa mpaka yanatoa harufu kama Lazaro alivyokuwa anatoa harufu. Mtu wa Mungu, haijalishi mtoto wako amechoka kiasi gani, mwite huyu mwanaume Yesu Kristo. Ataomba yale maombi ambayo aliomba kwa rafiki yake Lazaro. Ndipo utamwona mtoto wako anaanza kupata ufahamu darasani. Haijalishi ndoa yako imekufa kiasi gani, yuko Mungu mhukumu wa haki, ataenda kuhukumu hao watesi, hao machangudoa wanaoiba ndoa yako, wataachilia, kwa sababu anasema Yesu Kristo mwenyewe anaitwa ni mwana wa Adam, ni mwana wa Mungu, lakini alimpenda rafiki yake. Tunaona alilia maombi yenye maombolezo. Neno la Mungu linasema ndipo akaugua nafsini mwake, ndipo akalia machozi. Huyo ni mwana wa Mungu. Sembuse wewe, unaomba maombi ya huku ni kama unaombea chakula tu ili upate kula. Hapana. Ukitaka maombi ya kwenda kubadilisha ufalme, ukitaka maombi ya kwenda kupigana na ukoo, ukitaka kuomba maombi ambayo unabadili mauti, waulize wale waliolia wakawa wanaomboleza kwa yule Dorcas amefika mwisho. Tunaona Dorcas amekufa, lakini maombi yenye maombolezo yalimuokoa. Wale watu wakashika zile sadaka, wakaanza kuomboleza, wakaanza kutamka nguvu ya sadaka, wakaanza kusema, Mungu, mbona umetuondolea mtu sahihi? Mbona umetuondolea mtu mzuri ambaye alikuwa akituvika mavazi?
Ni nani tutampata mtu wa namna hii? Tunaomba uturejeshe. Mungu ni mwaminifu, akatuma malaika waende wakatoe sauti pale. Neno la Mungu linatuambia, akaambiwa nenda mji wa Yafa, utamkuta mwanaume anaitwa Petro kwenye nyumba ya mshona ngozi. Kwa hiyo si kila mtu ambaye ana maombi yenye matokeo. Mungu anawajua watumishi wake wanaojitiisha kwa ajili ya kazi yake. Kwa hiyo linapotokea jambo zito, anaitwa yule, hata kama mnakaa wapi utatafutwa, kwa sababu hakuna mwingine. Mungu huandaa mtu mmoja kwa nyakati ndefu, kwa muda mrefu, anamuandaa kwa ajili ya mataifa, anamuandaa kwa ajili ya makabila, anamuandaa kwa ajili ya watu wote. Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Kwa hiyo linapotokea tukio, Mungu anasema mkaniitie mtumishi wangu ambaye ataweza kufanya jambo hili. Ndipo tunaona akatumwa kati ya wale waliokuwa wakilia, akasema nenda mji wa Yafa. Wale maakida wakaenda wakamkuta Petro. Petro akasema imekuwaje? Akasema Dorcas amefariki, lakini kuna watu wanalia. Mtumishi wa Mungu alipoenda amepakwa mafuta, nguvu za Mungu zimejaa ndani yake, ni mtu anayejitiisha masaa yote. Alipofika pale, tunaona alitenda muujiza mkubwa sana ambao hata kwa hali ya kawaida kama ungeenda na yale maombi ambayo unaomba kwa ajili ya chakula, unaomba maombi kwa ajili ya kulala tu, unajiwekea malaika, malaika wa ulinzi shuka, naomba utufunike, tunapiga watesi, sijui nini. Mtu wa Mungu, tunaona Petro alipowaona wale waombolezaji wameshika mavazi, ile nguvu ya sadaka ikamfanya Petro apande darini kwenda kumwokoa yule mtumishi ambaye alikuwa akitenda matendo mazuri mbele za Mungu, na mbingu haikuweza kunyamaza, ikaweza kumsaidia Dorcas akarejeshewa uhai wake. Lakini nini? Ni maombi yenye maombolezo. Tunamwona Petro naye, wakati Petro ameshafungwa gerezani, hana jinsi, nani atakayemtoa? Tunaona malaika akawaugurisha watumishi wa Mungu, wanasema walijifungia, wakaanza kuomba kwa ajili ya Petro atoke gerezani. Yale maombi yalikuwa si ya kawaida, yalikuwa ni maombi yenye maombolezo. Maombi ya maombolezo ni yale maombi ambayo yana mzigo ndani yake, yaani unaomba kiasi kwamba ule mzigo mpaka unasikia umeisha, ndipo unaona unapata amani. Yaani unaamini kabisa, unatarajia kabisa ya kwamba Mungu amenijibu, hata kama hauoni kwa macho ya nyama, unajua kabisa hapa Mungu amenijibu. Na ukikaa vizuri na Mungu utaona unaanza kumshukuru, ujue hapo jambo lako limepokelewa. Lakini ukiona unaomba halafu ule mzigo unaendelea kuwa nafsini mwako, unasikia bado unalia, unasikia bado unaugua, unasikia bado maumivu, ujue bado mbingu haijasikia hayo maombi yako. Kwa hiyo ninakushauri mama yangu, Yeremia anasema mkaite watakaoomba kwa ustadi. Kwa kuna maombi ya ustadi, kuna maombi ya roho ya hekima, kuna maombi ambayo unaomba unajua kabisa hapa maombi haya yamebadilisha ufalme. Kama mtu huyu alikuwa amenitumia mauti, mauti inanyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka tujifunze maombi yenye maombolezo, kwa sababu ukiomba maombi ya kulia machozi unaweza ukabadilisha hata neno la rais. Tunaona lile neno ambalo mtumishi anaitwa Esther. Esther hakujua kama ana neema ya kuwaokoa Wayahudi. Yeye alijua ameolewa kwa mfalme, akarelaksi, akawa mtu tu anaona kama yeye ameshaolewa imeisha. Lakini mtu ambaye alijua kwamba hapa nikimuhimiza huyu ya kuwa majira haya ameolewa si kwa ajili ya kuolewa kwenye ufalme, hapana. Alijua alichokibeba Esther. Wakati uliofika umeamriwa na Mungu. Esther yeye amekaa amerelax. Mordekai anamwambia wakati uliojiliwa ni huu, hebu tuingie maombi ili neno la mfalme libadilike. Kwa nini? Haman alikuwa ameshawaandikia kwamba waangamize wote, lakini tunaona Esther anawaambia ninaomba muombe, muugue. Bwana Yesu asifiwe. Walie na kuomboleza. Neno la Mungu linasema Esther akasema nitaenda kinyume wapi? Kwa mfalme Ahasuero. Ni kweli wale watu walipojitiisha mbele za Mungu, wakaugua, wakavaa magunia, wakaomba maombi yenye maombolezo, mbingu haikunyamaza. Mtu wa Mungu, tunaona jinsi ambavyo neno la mfalme lilibadilika. Ule msalaba ambao alikuwa ameandaliwa Mordekai akawekwe, Biblia inasema Haman ndio alienda kufungwa pale. Hayo ndio maombi yanabadili neno la mfalme. Ghafla zile nyaraka zilizoandikwa kwa ajili ya kwenda kuwaangamiza Wayahudi, neno la Esther limejaa nguvu za Mungu na maombi nyuma yake, watu wanamfuatilia, watu wanamuombea nyuma, wamembeba.
Hakuwa na hofu tena. Lile lile jambo ambalo alikuwa anaogopa kwenda kulisema, alipata ujasiri. Kwa nini nakufundisha? Maombi yenye maombolezo yanakupa ujasiri, yanakupa nguvu mpya, yanakupa upako mpya wa kwenda kulisema neno lile lile ambalo ulikuwa unaogopa kulisema, unakuta umepata ujasiri, kwa sababu hauwi wewe tena, inakuwa ni nguvu ya Roho Mtakatifu iko pamoja na wewe. Kwa hiyo unapolifikisha lile jambo, hauwi wewe tena, yaani unakuwa ni jasiri. Kwa hiyo kama unakuwa jasiri, lile jambo lazima lifike, kwa sababu iko nguvu ya maombi imelipush liweze kufika pale. Kwa hiyo tunamwona Esther anabadili neno la mfalme Ahasuero, anabadilisha, anafuta ule muhuri uliokuwa umegongwa na Hamani, unafutwa, anabadilishiwa kibao. Ule msalaba aliokuwa ameweka aende akapigiliwe Mordekai, tunaona yeye ndio anafanyaje? Anafungwa. Maombi yenye maombolezo tunaona kwa Paulo na Sila. Mbingu inasema ulishuka moto sio wa kawaida, radi zisizo za kawaida, mahali pale pakatikisika. Hayo ndio maombi ninayokufundisha mtu wa Mungu. Jifunze maombi yatakayobadilisha kauli ya taifa. Watu wamesema sisi tunataka kufanya hivi, lakini wewe umeugua ndani peke yako, unaomboleza, unamwambia Mungu hili halitawezekana, ninabatilisha neno hili, halitasimama, halitakuwa. Usijidharau mtu wa Mungu, neno lako lina power sana, neno lako lina nguvu, maadamu tu uwe ndani ya Kristo. Jifunze kuokoka, jifunze kumjua Mungu, mkiri Kristo. Ukisha mkiri Kristo, ingia toba ili Mungu akupokea yale maombi yako. Kwa kabla hujaanza kuomba maombi ya maombolezo, ingia kwanza, mtukuze Mungu, mwendee Mungu, mwambie sifa zake, msifie. Mungu anapenda kusifiwa. Mungu anapenda kuimbiwa. Sifa zinamshusha Mungu. Zitafute nani huyo anayelia hapa? Nani huyo anayeomba? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta wingu lile linashuka. Mungu anashuka na malaika zake. Hawezi kukaa kwenye kiti cha enzi kama kuna mtu anayelia nyumbani. Anasema watu walioitwa, watu walioitwa kwa jina langu wakilia. Aise, mbingu hainyamazi. Ni lazima Mungu ashuke na ufalme wake kuja kuokoa nchi kwa ajili ya yule mtu mmoja aliyejitiisha mbele za Mungu, akalia na kuomboleza, na mbingu inatoa majibu kwa ajili ya mtu mmoja. Kwa hiyo nimependa kuwafundisha maombi yenye maombolezo. Watu wa Mungu, tusichukulie poa, tusizoelee maombi. Kuna maombi ya kawaida na kuna maombi ya maombolezo. Kuna watu wamezoea kuomba kawaida tu. Nitaenda kusoma hili neno la Yohana 11 ili usione kama nimelitoa tu kichwani. Kuna Yohana 11. Yohana 11 na mstari wa 35 mpaka 38. Yohana 11 mstari wa 35. Neno la Mungu linasema, tuanze hapa 33. Basi Yesu alipomwona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni mwake akafadhaika. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, basi Yesu alipomwona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni akafadhaika roho yake. Unaona, maombi yenye maombolezo hayaji kirahisi. Ni lazima uingie mzigo ndani ya moyo wako, usikie kuugua, usikie kufadhaika, usikie kusononeka. Kile kikombe Mungu anapokubebesha unaweza ukaona kama ni cha kawaida, lakini nguvu za Mungu zikikushukia ndio utajua kwamba hichi kikombe hakikuwa cha kawaida. Tunamwona Yesu Kristo hata wakati anakinywa kikombe cha kuondoa dhambi za ulimwengu, Biblia inatuambia alienda Getsemani, akaanza kufadhaika, akaanza kuugua, akaanza kuona kwamba mbona kama siwezi kukibeba hichi kikombe. Ndipo akamwambia Mungu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Lakini mbingu ikanyamaza, kwa sababu yeye peke yake ndo alikusudiwa, na mbingu na malaika wanasubiri neno lake ili waweze kuthibitisha. Sasa yeye anasema tena kikombe kimwepuke, mbingu ikanyamaza. Lakini alipolia mpaka yale matone ya damu yakadondoka, tunaona mbingu ikafunguka. Kwa nini? Ilibadilisha neno, akasema sasa ikiwezekana kikombe hiki nikinywe. Ndipo malaika wanashuka, Mungu anafungua ile mbingu, malaika Moses na Elia wakashuka kumtia nguvu. Kwa ukiingia kwenye maombi ya maombolezo, kuna jinsi Mungu anakutia nguvu, kuna jinsi Mungu anakutumia msaada. Maombi yenye maombolezo, tunamwona Yesu Kristo alifanya muujiza mkubwa sana. Aliweza kumwokoa mtu anaitwa nani? Lazaro. Bwana Yesu asifiwe. Basi Yesu alipomwona analia na wale Wayahudi, akaugua moyoni mwake. Nimesema hivi, ukitaka kuomba maombi yenye matokeo, lazima moyoni ubebe tatizo. Usiende kwa mtu tu unamwambia kwa kweli ndoa yangu imenishinda, mpendwa, naomba unisaidie kuomba. Si kila mtu ana neema ya kuomba maombi yenye maombolezo. Wapo watu unamwambia inakuwa ni fimbo ya kutembelea tatizo lako. Anaanza kukutangaza kwa watu, anaanza kusema tuone huyu ana shida. Lakini wapo ambao Mungu amewaandaa. Hao watu wakilia lazima mbingu isikie. Usijizalau mama, Mungu anamwandaa mtu mmoja kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo nini nataka nikufundishe? Ili ufanye muujiza, ili ufanye matendo makuu ambayo dunia ikakushangaa, ni lazima uingie maombi ya kujitiisha. Ni lazima uingie maombi ya kumlilia Mungu mpaka uone mbingu inakufungukia kama kwa Yesu Kristo ilipomfungukia. Tunaona hayakuwa maombi ya kawaida. Biblia inasema alilia mpaka akaona machozi yanadondosha damu. Matone ya damu yakadondoka kwenye ardhi, kuonyesha kwamba kikombe anachokiendea si kawaida. Bila kuomba nguvu za Mungu hawezi kukinywa hicho kikombe, hawezi kukinywa kwa sababu ni kizito. Lakini neno la Mungu linasema alipomlilia baba yake, mbingu ikamfungukia, malaika wakashuka. Nini kikatokea? Neno la Mungu linasema Yesu akapata ushindi, akaenda kukinywea kikombe, na sisi mpaka leo tunautukuza msalaba kwa sababu Yesu Kristo alikubali kukinywea kikombe. Kwa hiyo tunaona hata hapa Biblia inasema hivi, akasema mmemweka wapi? Wakamwambia Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Mtu wa Mungu, umenisikia? Lakini nimesema jifunze kuomba maombi yenye maombolezo, yana matokeo. Unamwona Yesu ni mwana wa Mungu na ana neema ya kinywa chenye mamlaka, ana uwezo wa kutiisha tu, lakini tazama, aliingia kujitiisha kwa baba yake kwanza. Angalia ile sala, anaanza na kumshukuru baba yake, anamwambia ninajua unanifanyia makubwa kila siku, lakini kwa ajili ya hawa watu ili wasipate kunidharau, ninaomba ujitukuze kwao. Ndipo Mungu anashuka na utukufu wa ajabu, akamjaza nguvu, akampa neno lenye mamlaka. Wakati amelia, wakati anaugua nafsini mwake, nguvu za Mungu zikamteremkia. Ndipo tunaona mtu anaitwa Lazaro anapata kibali cha kufufuliwa. Nini? Alitoa sauti yenye utisho. Yesu Kristo anasema mmemweka wapi? Martha na mwenzie anasema Bwana Yesu, unafikiri anaweza akafufuka? Unaona? Yaani imani ni kuwa na uhakika wa jambo ambalo wewe hulioni kwa macho, lakini unaamini hili litawezekana, ndipo utatenda makuu kwa Mungu. Yesu akamwambia, sikukwambia wewe Martha kwamba ukiamini utayaona matendo makuu ya Bwana. Ndipo Martha akasema sawa, lakini huyu mtu ana siku ya 4 ananuka. Naona mtu wa Mungu, usiangalie jambo lako limepita kiasi gani, usiangalie vyeti vyako vimekaa siku ngapi ndani, kwamba sasa mimi nimeshakatiwa tamaa, nina miaka 10 sina kazi. Wewe beba vyeti vyako hivyo hivyo. Kuna siku Roho Mtakatifu atashuka na vile vile vyeti ambavyo ulikuwa ukipita kazini wanakukataa. Roho Mtakatifu ameshaachilia alama msalaba, unakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninakufundisha somo hili kwa mzigo sana, kwa sababu tunataka tuombe yale maombi ya kubadilisha neno la watu waliosema 77. Hiyo 77 Mungu atutetee. Kama Mungu atairuhusu ikawe na amani, lakini kama kuna vurugu, kuna shida yoyote, Mungu akainyamazishe mbali na akaikatilie mbali, ikanyamaze kimya kwa jina la Yesu Kristo. Nami ninaomba kuiombea nchi yangu kwa sababu nina mzigo na hii nchi. Nafsi yangu inaugua kwa ajili ya hili tamko ambalo anasema tarehe 7 tutakuwa na maandamano. Hiyo roho kwangu natamani tuibatilishe, lakini ni nani? Ni mimi na wewe. Tukijitiisha kwenye maombi tunaweza tukabadilisha neno la kifalme. Kwa hiyo tunaona kabisa, basi Wayahudi wakasema angalia jinsi alivyompenda. Unaona, ili ufanye jambo lenye matokeo lazima wewe mwenyewe ulipende. Mimi naona kuna watu waimbaji, akiwa nyumbani anaona kama yeye ni mwimbaji, lakini hana muda wa kujitisha kwa Mungu, hana muda wa kumlilia Mungu, hana muda wa kusema sasa nimwambie Mungu jambo hili limetosha.
Utiishe zile roho, kwa sababu huwezi ukaenda kuimba kirahisi. Mapepo ya ukoo yanakutafuta, familia imezoea umaskini, wewe unaenda wapi? Wanakufunga kamba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta ukitaka kupiga hatua unafungiwa kamba mguuni mwako. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa somo dogo hili. Nimekupa mifano baadhi ya maombi yenye maombolezo. Kitu cha kwanza linaleta matokeo, inakuletea majibu kwa haraka. Kwa hata Isaya 62 mstari wa 6 mpaka wa 7 tunaona pale maombi anasema tuambie Sayuni, wale wanaoomboleza waendelee kuomboleza mpaka ile Sayuni itakapopata matokeo, itakapopata utukufu. Kwa hiyo mama, baba, kaka, kijana na kualika tuendelee kuomba maombi yenye maombolezo mpaka Mungu atakapogeuza kikombe kizito ambacho ameweza kuangusha machozi yake katika nchi ya Tanzania. Ardhi ameilani, aweze kubadilisha hiyo laana iwe baraka. Mungu awabariki. Asanteni kwa kunisikiliza. Baba, katika jina la Yesu ninakuinua, ninakutukuza. Asante kwa neno zuri, umenitumia kama chombo. Narudisha sifa na utukufu mikononi mwako. Naenda kuipanda mbegu hii masikioni mwa watu, ikawe mbegu njema, ikamee 100 kwa 30. Napanda mzigo wa kuombea taifa letu, kwa wamama, kwa wadada, kwa wakaka, kwa yeyote atakayesikia kuiombea nchi yetu, ili tuvuke kwenye hichi kikombe ambacho shetani anataka kuiharibu nchi yetu. Baba, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Majira haya narudisha sifa na utukufu mikononi mwako. Amen. Amen. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki watu wote ambao mtasikiliza media hii. Ninachokuomba tu rafiki yangu mpendwa, unaisikiliza media hii, usisahau kushare, usisahau kulike, usisahau kucomment. Kwa kufanya hivyo nitakuona wewe unaipenda nchi yako, ili tuendelee kubeba mzigo, mimi na wewe tuiombee nchi yetu. Naitwa Mwalimu Deborah Charles, mwana wa Apostle Geoffrey Mwambungu. Namba yangu ni 0746262974, 0683170729. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki, Mungu awainulie nuru